Mtazamaji wa Ayoma TV, nipo na wadau wa soka, wadau wa Yanga, mashabiki na wanachama lialia wa klabu ya Yanga. Hawa wamefunga safari kutoka Songea mpaka kufika jiji hili la kijani, Green City, kama ilivyo timu yao ya kijani na manjano. Wameifunga safari majira gani na wamefika majira gani hatujui, watatufahamisha. Kubwa, mambo vipi?
Fresh tu.
Kwema?
Naitwa Hamisi Aziz Ki.
Eh?
Naitwa Hamisi Aziz Ki.
Unaitwa Hamisi
Aziz Ki from Songea.
Aziz Ki kutoka Songea huyu.
Huyo yani wewe wa Burkina Be, yani mimi ni Burkina Be, ndio maana napenda sana kuongea Kifaransa. Bokola Yanga Africa Concordation tu Tanzania, tuche champion sie hizi 28 hizi mwamba hizi juzi now, hizi Young African hizi coming now.
E bana, mashabiki wa Yanga sasa hivi wana mbwembwe. Anajiita Hamisi Aziz Ki, anaongea Kifaransa lakini ni mkazi wa Songea, mlimaji, ni mkulima wa mahindi na miogo huyu, na mpunga vile vile.
Naam. Ndio. Ndio. Na mpunga.
Anasema bana, kwa nini umefunga safari toka Songea mpaka kufika hapa?
Mwaka nimeteseka sana, so Songea, so hapa Mbeya tu, nimeenda Lindi, nimeenda sijui Mwanza, nimeenda Dodoma, nimeenda Sumbawanga, nimepigania sana Yanga yangu na stahili pongezi. Na leo nakuja kukabidhiwa mwali wangu na nashukuru hapa Mbeya nilivyofika, kuna waimba kwaya wetu wamefika nao hapa. Wanacheza kesho.
Waimba kwaya kina nani hao?
Simba. Nakwambia hivi, wewe umezaliwa zamani.
Ah, wewe sasa kwa sasa hivi wanaimba kwaya.
Simba waimba kwaya umeone Ahmed Ally mdomo umeenda pembeni anaimba kwaya.
Wewe wanaimba kwaya wale.
Ndugu yangu, leo hii hapa tunakabidhiwa kombe.
Wanacheza soka wale.
Tulisema jamani wana Yanga wenze
Nakuibia, sikia nikuibie siri. Sikia nikuibie siri, sikia nikuibie siri. Matola timu ipo chini yake. Toka amekabidhiwa timu, kocha alivyoondoka, Matola anafanya back to back, mwendo wa tatu tatu, mwendo wa tatu. Ili unalisemaje wewe afu unasema waimba kwaya?
Ulimsikia Mpoki juzi kumkabidhi timu Matola sasa kuweka mayai kwenye trekta.
Alisemaje?
Simba mwaka wamefilisika. Yaani
Wewe ngoja, ukiweka mayai kwenye trekta inakuwaje hapo?
yanapasuka, hayafiki kokote. Barabara zenyewe kama hizi za kwetu hizi. Hata mwendo kasi yenyewe mayai yanaenda chini. Trekta sinajua, trekta ina vibration yao. Oh. Ndio safari ya trekta. Safari ya trekta kama ile bwana.
Watu wa Songea wana moto. Unaweza ukasema hawa pia wana uchotara na watu wa Dar es Salaam ambao tunajua wazawa kule ni Wazaramo. Lakini nipo na Hamisi kama anavyojiita, sijui kama ukweli ana undugu na Aziz Ki.
Yes.
Lakini vipi Aziz Ki, tunasikia tetesi kwamba mmekamilisha mambo.
Sio tetesi, Yanga ina hela ndugu yangu. Saizi mtu yote hadi Cristiano Ronaldo mwenyewe anakuja Yanga. Ameomba mwaka mmoja tu acheze Yanga.
Huyo mtafilisika nyie, mtafilisika.
Ndugu yangu, si hatuuzi beti za Tiger dukani. Mo anauza pipi, ana beti za Tiger. Kwanza serikali inataka imchukulie hatua Mo. Kwa sababu gani? Anaidhinisha wale waindaji haramu. Anauzaje beti? Wewe leo unatumia beti kuweka kwenye tochi?
Lakini si zinawezesha watu wa Songea, si unajua Songea kuna vijiji havijapata umeme kwa wanatumia zile tochi.
Ndugu. Umeme upo hadi nyumbani kwangu mimi Tunduru Matemanga, umeme upo ndugu yangu. Mama Samia anaupiga mwingi, umeme upo. Umeme upo ndugu yangu. Saizi Simba kama duka ndugu yangu.
Yanga unbeaten. Yanga unbeaten. Na kuibia siri mpaka sasa hivi.
Yes, yes. Yes, yes.
Lakini ana mchezo na Mbeya, vipi unalizungumzia?
Tunaua hapa, yani sherehe hapa baba, leo biliani linapikwa hapa, yani mtu anapigwa hapa hapa bao tatu. Mbeya City anakula hizi tatu, Mahela anaenda mara mbili, moja atafunga Feitoto.
We Mbeya unajua pia wanazihitaji alama tatu muhimu, wanajihakikishia ka nafasi fulani hivi katika NBC Premier League. Sasa wewe hii unasema unazichukua alama pale, alafu wewe tayari bingwa, atakuachia kirahisi?
Sina huruma, ningemwachia juzi polisi. Unajua Yanga hii, sisi tunarudisha kisasi, waliotuonea wote safari ya kula ngumi. Sina nakwambia ndugu yangu, timu waulize Dodoma Jiji.
Wewe kwa uso kichwa hiyo.
Kuna nakwambia hizi hapa. Yaani wakao kila timu lazima ipokee upako. Nakwambia Yanga hapa viziwi wanafanyaje, wanaona vilema wanatembea na wala wasiosikia wanasikia. Baba Yanga hii hapa hatari baba, hii Yanga noma. Mimi nakwambia Simba makao ana shida sana. Simba saizi kama duka, nikuibie siri. Simba saizi kama duka wamebakiwa na viberiti, chumvi ya mawe na ile nini baking powder. Wamefilisika makombe yote kabeba Bugatti tena.
Yanga inawapa raha kiasi gani pale mnapoona kwamba fulani akitikisa nyavu huwa mnasikia raha kiasi gani?
Fiston Kalala Mayele mzee kutetema mzee wa hapa. Yaani ile style ya msikitini wazee wa illallah la ilaha illallah la ilaha illallah.
Wewe
Fiston Kalala Mayele mtumbadi. Yaani Simba angekuwa na mtu kama yule pale.
ikitokea kama mechi ambayo ilikwisha katika dimba la Benjamin Mkapa, tuliona Faisali akifanya kwake, lakini Chiko wa kubanza ushindi akifanya kwake pia.
No.
Mayele akutetema.
Hivi wewe unajisikiaje pindi ambapo mechi inatamatika na Mayele hajatetema?
Yanga ina wachezaji 27. Yanga mwaka huu, yani yule kocha Nabi siku moja yani aweke tu jezi pale. Mtu yote aokote aende uwanjani. Yoyote yule Djigui Diarra, nikuibie siri, namba 9 yule.
We, yule screen protector golini pale.
Ndugu yangu wewe.
Yule screen protector namba 9 we
Yanga hii hata Mwakalebela anadaka. Yanga hii hata Mwakalebela mwaka kama mwaka. Mwaka anakaa golini anadaka na Yanga ifungwe.
Mwakalebela huyu golini pale.
Ndugu yangu, golini pa Mwakalebela Yanga ifungwe akia Mungu tena. Yanga hii hapa. Mwaka kama mwaka.
Utani unafanya utani.
Nakwambia Yanga makata angesajili kilema angecheza uwanjani anafunga goli. We ngoma ina litombo bangala.
Hivi hiki kiburi kinakuja kwamba Yanga ni unbeaten au hiki kiburi kinakuja Yanga ni bingwa?
Dola.
Eh?
Yanga ina dola. Yaani dola pesa, sio dola serikali.
Eh.
Si atuonee watu. Kwanza sisi ninachopenda serikali hii. Sisi Yanga tunabeba ubingwa. Yanga tunabeba ubingwa, Mo yuko nje. Mo mpaka leo anauza biskuti Maria. Wewe toka utoto wako mpaka leo unakula biskuti Maria, biskuti gani?
Lakini hata wewe pia unazila hizi mali.
Ah, mimi sili, mimi nakula chocolate ndugu yangu.
We, kwani chocolate inatengenezwa na nani?
Mama yangu chocolate ana, mimi sili kitu cha Mo.
Chocolate we.
Kwanza energy yake haipandishi nguvu za kiume, sinywi. Walai tena, beti ya Tiger, mtumie mi beti. Bosi anauza mbolea kwa sababu hawaonji watu.
Jamani, Songea mnanishinda tabia.
Mimi nakwambia
Songea mnanishinda tabia. Songea mnanishinda tabia.
light kama Mo Dewji angekuwa anauza mbolea watu wanaonja. Mimi mahindi yangu makaja stawi nimetumia mbolea yake. Kwanza najilaumu, Mungu nisamee mimi nimetumia mbolea ya Mo mimi. Tajiri gani anenepe ana afya?
Lakini ukumbuke hayo mahindi utasaga usonge ugali. Hayo mahindi utasaga usonge ugali.
Ndugu yangu, nikuibie siri moja. Tanzania kuna tajiri, matajiri hao wawili.
Wawili.
Kuna GSM na yule nani Said Salim Bakhresa. GSM akija uwanjani kuangalia Yanga anatulia hivi. Tajiri lazima awe hivi, anakaa hivi na tumbo lake lazima kitambi. Si wa Tanzania tumezoea matajiri lazima wawe na vitambi. Sasa ndugu yangu Mo akija uwanjani ni hapa tu. Sasa unajiuliza mshabiki nani, bosi nani?
Sasa Mosi mtu wa mazoezi, mtu wa mazoezi, mtu wa gym.
Mhamasishaji mazoezi wapi? Hana afya. Hana afya. Cheki ngoma hii hapa. Si wanene ndio wenye afya. Mo hana afya, si wanene, hii ndio afya.
Hii jezi ni ya ubingwa kweli?
Naam.
Ubingwa kweli?
Hii ya ubingwa hii. Dogo shika begi. Hii jezi ya ubingwa mimi kila kitu hadi chupi ya Yanga.
We, acha basi.
Nakwambia mimi mwenyewe na nisivue, nionyeshe.
Usivue.
Kama Simba wanachukia vyakula vya Yanga, wasile pitiku, wasile chaina, wasile biliani, wasile pilau. Sisi Yanga ndo tuna chakula bora. Wao mboga yao ya magereza maharage.
Lakini Onyago anasema nyie mnaongea lakini wao wanaishi milini mwenu.
Nani?
Ukikata damu nyekundu, damu.
Nani? Damu imetokana na mboga za majani, majani ya maboga na mchicha. Mchicha ni wa kijani.
We.
As, mimi nakwambia hata Simba nao ndo wametokana humo humo kwenye rangi ya kijani na njano. Mimi nakwambia
Kumbe ukila matembele, ukila nini hizi mboga za majani ndio inatokea nyekundu.
ndo inatokea nyekundu. Mimi nakwambia yani ingekuwa nyekundu ya maana, serikali ya Tanzania kwenye bendera angeweka rangi nyekundu.
Eh bana, mtazamaji wa Ayoma TV, mtu kutokea Songea, mtu jitu, mwamba na maneno mengi huyu.
Mwamba rais wa wayao,
Mtazamaji, nikusihi endelea kusalia katika chaneli yako pendwa ya Ayoma TV ili uwe wa kwanza kupata kile kilicho bora kinachojiri kutoka uwanja huu wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Mambo ni moto, wananchi hawana jambo dogo, wananchi wamepania, walikuwa na kiu ya miaka 4 lakini sasa wanakamilisha ubingwa wa mara 28, lakini wanashikilia rekodi mpaka hivi sasa haijavunjwa kuwa unbeaten.
mabingwa.
Hatujui mechi ya leo itaamua kwamba bana rekodi inavunjwa au rekodi inaendelea kusalia. Wananchi wana raha, mashabiki wanaugulia furaha, hawana malazi sasa hivi ya ovyo ovyo, wenyewe wanavyosema wanajinenepea tu, wanajinenepea.
Na tumeweka mimba kweli mwaka huu.
Bye bye kwa sasa, karibu kwa wakati mwingine.
Asante.